Ila pia kuna madhara ambayo sasa wanayapata wale watu ambao tunasema ni second hand, yani mtu ambaye anakaa karibu na yule anayevuta sigara. Kumbuka yule ambaye anavuta sigara hizi ambazo zinatengenezwa viwandani zinakuwa na ile chujio au filter ile ambayo inakuwa ni ya sponge. Kwa hiyo ile waga inapunguza yale madhara yake ya zile kemikali kwa namna moja au nyingine. Lakini yule sasa ambaye ni mtu wa pembeni, lese anapulizia ule moshi, yeye anapata ule moshi kama ulivyo na sumu zake zote. Kwa hiyo ni tabia ambayo tunaizuia watu wasipende kuvuta sigara katika maeneo ya halaiki, kwa sababu mfano mama mjamzito akipata madhara ya ule moshi wa sigara unaweza ukapelekea hata mimba yake kujifungua kabla ya wakati. Sawa? Lakini na pia kwa watoto pia huwaga inaweza ikawaathiri wakapata changamoto mbalimbali kutokana na haya madhara.